Hawezi kufikia viwango hivyo. Na watu wana dhiki sana ya maisha, maswali ni mengi kwenye maisha, pengine wanatafuta faraja. Kwa hiyo ukimfanyia lolote anaona ni faraja, nafuu. Lolote. Nimeona juzi mtu ana haya maji yake ya usoni anawakanyaga kwanza kichwani, mguu wake wananawishwa, alafu ananawa usoni, anawatemea hapa, wanaondoka. Dunia hii watu wana maswali mengi ujue. Sasa hatuwaambii kurudi kwenye neno na hawakubali kwenye neno. Wanahitaji majibu rahisi kwa maswali magumu, na ndio hatari, na hawataki kusubiri hatua kwa hatua kwenye maisha. Mafanikio yapo. Anaandika kwenye Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10, hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Hawataki kusubiri. Mungu ndio mwenye majibu ya maswali yao, sio mwanadamu. Mchungaji Hananja atapita, wanadamu atapita, mwenye majibu ya maswali yangu ya maisha ni Mungu. Mungu ndo aliyenileta duniani. Wewe usigeli akivunja chombo ataenda kwa afisa mtendaji, atarudi kwa bosi aliyemleta. Majibu anayo Mungu. Anaandika Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo akuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu. Msaada ukitoka kwa Mungu unafanikiwa. Misaada ya wanadamu ni ya muda. Watu hawa hawataki kufikiri, watu hawa hawataki kusubiri, watu hawa wana matatizo. Na ndio maana kwenye shida za watu, shida zikiwa nyingi, chochote kinafanyika. Watu wengi wanatapeliwa kwa ajili ya shida pia. Kwa hiyo hata kwenye mambo ya imani sasa, kwa ajili ya dhiki za watu, dhiki huwa zinaondoa akili ujue. Njaa huwa inaondoa akili, hata akili unakosa. Ukiwa na njaa akili inapotea huyu. Kwa hiyo chunga sana kuishi na watu wa njaa. Na hawa sio njaa kwamba nchi hii ina matatizo, nchi hii ina njaa, wavivu ujue. Wanazunguka kila kanisa, utafikiri wakaguzi wa TRA. Kila kanisa, mwingine atakuhesabia mitume. Ukiona mtu anakuja kuombewa kwako, ameanza nimekwenda kwa mtume fulani, nimeenda kwa mtume fulani, watume 11 alifikia anaanzisha Serengeti Boys. Mwambie ondoka. Hapa hakuna imani hapa. Anajaribu utafikiri waganga wa kienyeji, nimeenda kwa huyu, sio nimeenda kwa huyu. Akianza mimi kunisimulia hivyo, naambia nenda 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 nenda, nenda. Sisi sio waganga. Wewe muamini Mungu, sisi tutapita. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi na sisi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi tuzingao kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Mstari wa 3 anasema mtafakarini sana yeye alistahimili mapingamizi makuu na nayo watendao dhambi juu ya nafsi zao, wala msije mkachoka mkazimia. Watu wachovu wamechoka. Kwa hiyo lolote utakalowaambia wanakubali, wamechoka. Na waangalie hata watu wanaenda wengi waliochoka, na kila watakusimulia nilifukuzwa kazi, sijui mwanangu wamechoka.
Njaa.
Kwa hiyo sauti yoyote ukichoka unaenda tu. Wachovu. Lakini neno litatuamsha tu peke yake. Tusimame watumishi wa Mungu ambao mnahubiri wokovu, mnahubiri habari njema, mnarudi kwenye neno, tusimame tuseme hii ni fedheha, hii ni aibu, kuzungumza mambo ambayo hayaeleweki ya kwenda kuoana mbinguni. Hata mimi sisemi Zumaridi amesema, lakini yeyote atakayesema sio sawa. Na mimi nasimama kwa ajili ya kusema kweli, kweli itatuweka huru. Kuoana hakupo mbinguni, Yesu alikataa. Sasa kama tuna Yesu mwingine, hamna. Kama kuna mbingu nyingine huwa narudia sana hiyo. Hiyo hamna shida. Kama kuna kule mbinguni watu wanatafuta mademu tena, mahaba. Yei, hiyo balaa. Hapa kama umekosa mume komaa. Mbona wanaume hapa bado wengi wapo? Lakini tabia zao watu wanastuka. Sasa huyu nikikaa naye nakaa na kitasa hiki, nitakoma ujue. Haeleweki huyu. Ndio maana unakimbia. Ukiona mwanamke unakimbiwa na watu sana, jiangalie mara mbili tatu. Kuna mwanamke anayekataliwa duniani. Wewe unamuona na sura kama babu yake, mtu anamuona beautiful. Unaona mpaka watu wakukatae wanaume, utamani wanaume wa mbinguni tena unalazimisha. Ujue tena umekwisha hiyo. Uje sasa tukuombee tukutoe kitu kinachoitwa maski la nuksi. Umevalishwa maski la kipepo, watu wakikutazama wanakukataa. Lakini mimi nasema mafundisho, natoa elimu. Lakini kwa ukweli mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Kwa mujibu wa kiongozi wetu Yesu Kristo, kwa mujibu wa neno la Mungu. Mbingu ya kuoa na kuolewa ya kutafuta mademu sio ya kibibilia, hiyo nyingine. Waende hao wakatafutane mademu.
Okay. Mpenzi mtazamaji, tupo na mchungaji Hananja bwana, amejaribu kukemea kile kitu ambacho kilikuwa kinaenea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mtu ambaye Ameenda mbinguni na aliposwa, lakini akasema kwamba hiki hakiwezekani. Mchungaji, unahisi ni kwa nini wachungaji wengi sana wa Kristo wamekuwa na vitu vya ajabu ajabu sana? Ukija kuangalia kama hiki kilishapita, lakini kuna watu wengine anaweza anawaosha waumini kanisani. Hii inakuwaje kwaje?
Biblia bwana imeweka wazi, kupotea ni sisi wenyewe tunapotea. Jihadharini na manabii wa uongo, jihadharini na Wakristo wa uongo. Biblia imeweka wazi, Yesu aliona miaka 2000 na zaidi kabla. Kwa hiyo sisi tumetahadharishwa, kupotea ni sisi wenyewe. Hayo yaliyotamkwa maana yake lazima yatatokea, au sio? Jihadhari maana yake yapo. Ukisikia inasema neno jihadhari, maana yake hilo jambo nini? Lipo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukataa kama Bible iliona, ila imetupa tahadhari, imetupa taarifa. Na utajuaje huo unabii wa uongo? Hao ni Makristo wa uongo. Unabii unapimwa kwenye neno. Neno linasemaje? Imeshawahi kutokea kwamba kwenye neno watu wanatemewa mate, wanaoshwa miguu, watu wanaogeshwa. Mimi nimeona clip moja watu wanaogeshwa watu wazima. Wanaogeshwa watu wazima. Alafu wanafutwa na nabii. Jamani jamani. Yaani kama vile tumevurugwa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa kweli. Maarifa yamepotea, hata akili ya kuwazima haipo. Kwa hiyo sasa hivi hatuhitaji sana maombi, tunahitaji ukombozi wa fikra. Rumi 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu. Lakini pia anaandika kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, nitakupa akili katika mambo yote. Tunahitaji sana akili kuliko maombi. Maana anaandika kwenye Biblia kwenye Wakorintho anasema nitaomba kwa roho na kwa akili. Sisi tunaenda bila akili ujue, nitaimba kwa roho na kwa akili pia. Tunahitaji sana tuombeane akili kwanza, ujue. Akili irudi. Lakini hapa watu wanaogeshwa na nabii anawaogesha wako uchi. Na yanaenda ujue. Kuna fikiri watu mazuzu. Hiyo tunaitwa mwanakondoo, mwanakondoo kweli ujue. Yaani ile mwanakondoo ya Yesu ile haichukua dhambi ya ulimwengu, sio kutoka mwanakondoo wa kuchinjwa wa kawaida kabisa wa kufuga. Akili hata kidogo haipo, hata ya kuwazima haipo. Yaani ukose akili kabisa, hata ya kuwazima haipo. Mimi hapa mtu mzima, mke wangu anaogeshwa kweli, nipo mwenyewe. Na ninashangilia, oh haleluya. Upako umeshuka.
Upo kanisani na
Yule anayemwogesha inakuwaje? Yaani huyo ana roho la uzinzi anaogesha. Mwisho wa siku moja atasema nimeogeshe mtu mmoja mmoja kwenye chumba maalum. Utakataa? Bwana Sonja. Mimi kuna kanisa moja nilikuwa nakwenda kusali kule mlimani. Alafu akasema kila mtu aseme dhambi yake wazi. Mungu ameshuka, kila mtu aseme dhambi yake wazi. Nikasema hapa ndo akili hakuna hujui. Wakaanza kusema pale pale waletiana ngumi, ibada ikaishia pale pale. Mmoja akasema mimi nimelala na huyu mke wako wewe. Mwisho wa ibada watu wameshindwa kuvumilia, ngumi kiki kiki. Yaani nikasema akili hata kidogo hapa haipo juu. Tunahitaji kuwa na akili. Unaona kuna vitu vingine unanyamaza, unamuomba Mungu tu msamaha, basi inatosha. Alipotamka tu, jamani nasema ukweli. Hapa mke wa fulani nimelala naye, kaishi hapo hapo. Alikula ngumi ya mdomo. Ibada ikaishia hapo. Kila mtu alirudi kivyake. Tunaona anashuka mlimani mbio ujue. Ndio mwisho wa ibada. Kwa hiyo bwana, haya mambo mengine haya Yesu alishasema jihadharini. Biblia ujue haijatuacha ujue, sisi wenyewe tu inatueleza tuko wapi, tumetoka wapi, tupo wapi, tunaenda wapi. Lakini hawa watu ukiwaambia hawakubali kwa ajili ya maswali ya maisha na dhiki za maisha, wanatafuta jibu lolote lile.
tena wanakuwa wakali.
Wakali na matusi wanakutukana huyu. Wakali, ujue tayari akili zishavurugwa. Sasa sisi hapa hatuhitaji maombi, tuna Mungu arudishe akili zao. Ndio kwa Nabii Isaya sura 42 mstari wa 22 anasema watu hao wametekwa, wamewekwa kwenye mapango. Ni nani asemaye rudisha? Watu wengi tunawatazama, tuwaombee warudi, akili tayari zimechukuliwa ujue. Wapo kama nyumbu, wapo kama maamuma ujue, wapo kama msikule. Unawaona hivi wanaenda, lakini kama msikule. Wanahitaji kuitwa sasa, njoo rudi, Hananja njoo, turudisha ufahamu wako. Ndio maombi ya kwanza ujue. Kurudisha ufahamu kuliko kupata gari. Mtu hata apate gari atakufa, meno yote atangoa, ufahamu hakuna ujue. Yaani wewe mtu unaombewa gari, kuokota gari, unatokea wapi? Wewe anayeombea anadai buku mbili yako ya sadaka. Yesu angejiombea mwenyewe apate hela gari. Yaani hata akili kidogo hakuna ujue. Lakini ukisema hivi, wanasema mzee anavuta bangi, mzee wa mateja wamemvuruga, mzee akili zake mbaya, huyu mzee anasema kwenye vyombo vya habari. Sasa vyombo vya habari mimi ndo madhabahu yangu. Nitasema mpaka Yesu anarudi. Mimi ndio lengo, nimetengeneza lengo, mpango wangu.
Ukiona huko siko vizuri, nipe kazi ya kufanya ya maana kabisa. Nipe wewe ya kufanya nifikie kwenye lengo langu. Huu ndio mpango wangu. Sasa sio mpango wako wewe. Unanizuiaje wakati siri mimi sio kwamba shemeji yako, unanizuiaje? Yaani wewe unihusu chochote unanizuia ujue. Sasa nipe basi cha kufanya. Hao vijana wanakuja wanapata hela, nipe za kwako. Mimi nilikuwa naelewa na babu yangu Fremont Deleo. Miaka hiyo ya nyuma ananilea. Kuna watu wanakuja mchungaji. Kuna watu wananiambia hapa Hananja unateseka. Uondoke hapa unakutesa sana. Yule babu alinifundisha kazi mpaka leo najivunia kazi. Sihangaiki chochote, asafiri mke wangu aumwe, mimi nafanya kazi zangu na watoto wangu. Nafanya kazi zote. Nampenda kweli yule babu. Mke wake yuko hapo Vingunguti. Bong amenifundisha kazi, napenda kweli. Watu wanakuja wananishawishi, Hananja ondoka hapa unateseka. Nawaambia wale watu. Wakati niko mdogo tu, nawaambia basi nichukueni yeye nikakae kwenu. Sasa oh, yaani mtu ananihurumia hanichukui tena. Pale ninapoishi ananitoa pale. Nichukue wewe basi. Wewe unanihurumia huku mimi nadhulumiwa. Vyombo vya habari vitaniharibu. Njoo basi tutengeneze mpango wa kuishi. Unaishia kusengenya watu, huna mpango wowote ujue. Mimi nimetengeneza mpango wangu huu, nimetengeneza lengo langu. Humu kwenye vyombo vya habari mpendwa, siachi. Yenye njooni jana vyombo karibu 7 mimi nazungumza tu. Siachi, naendelea. Mpaka tuelewane, mpaka turudi kwenye mstari, turudi kwenye neno. Hii roho ya kukosa akili, imani isiyokuwa na akili tuiache. Na utafika Ukristo utatia aibu. Tutarudi tutaangamia sana. Kule Uganda Kibwetere aliwachoma moto maroho haya na watu walinyamaza, mwisho wakachoma moto. Ole wetu tutaungua siku moja, tutachomwa moto. Kufuatilia mambo yaliyo nje ya Bible, moto unatusubiri. Kwa nini tunanyamaza? Sababu tutapata hela. Tukisema kweli hii, watu wengi hawapendi kweli ya Biblia. Wanataka kutabiriwa, una chuma tumboni, una nini? Toa basi hicho chuma kiko wapi siku zote? Yani hapo ndo watu wanapenda, una chuma tumboni. Bwana amenionyesha nyumbani kwako kuna simba, toa. Daktari akiona ugonjwa anatoa, polisi akiona mwizi anakamata. Wewe nabii wa kutabiri tu unanitia hofu. Nimekuja kanisani nipate majibu na rudi na maswali. Nimekuja niondoe hofu na rudi na hofu tena. Mama mkwe mchawi, kamchukua ulete hapa. Kwako hawezi kubisha. Unaniambia.